Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ameonyesha namna ambavyo ni mkomavu kwenye uongozi, na mimi naamini kufanya haya mambo ambayo ameyafanya kwa muda mfupi, sisi kama wabunge, mimi kama mbunge mwanamke katika jimbo la Nkasi Kaskazini, tunamwombea kasi aliyoanza nayo aendelee nayo, lakini tunamwombea zaidi afya njema katika majukumu yake yanayoendelea nayo, na hii inatufundisha pia kwamba hayuko pale kwa sababu ni mwanamke, yuko pale kwa sababu ana sifa ya kuwa kiongozi. Na kama ana sifa hiyo, wale wote ambao tuna appreciate yale anayofanya, lazima tumpe ushirikiano wa kutosha kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Kwa mwananchi wa kawaida, mabadiliko aliyofanya kwenye baraza la mawaziri, wapate picha ipi kama mawaziri
Kwanza ametumia uzoefu wake ambao alikuwa nao kwenye nafasi ya makamu wa rais kwa sababu aliwafahamu. Lakini ameona asifanye maamuzi makubwa zaidi. Ameanza na yale ambayo mimi nayaona ni madogo, kuwabadilisha wengine kwenye nafasi mbalimbali, lakini bado wako kwenye baraza la mawaziri. Lakini pia wakati mwingine sisi vijana tunasema ameamua kuwabipu. Kwa hiyo wale watakaombipu zaidi atawapigia. Kwa maana nyingine ametoa maagizo kwamba wale ambao watashindwa kuwajibika atafanya basi maamuzi yanayostahili. Na tuliona alianza kwa kakangu Jafo kwa kuzungumza naye tu kwamba tunaweza kukusaidia kama tutaona ile jambo ni gumu, lakini badala ya kumuondoa amempa wizara nyingine. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa mawaziri ni vizuri wakajua kasi ya mtu waliye naye sasa anataka nini. Wakishajua hitaji lao basi wayaishi hayo ambayo yeye ndo kipaumbele chake.
Tumeona kasi ambayo ameanza nayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nyie kama wabunge wa upinzani, hili linawapa taswira gani?
Niseme ni mimi kwangu naona ni kitu ambacho kina uchanya wake, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu amekuwa rais. Kwa ukiwa rais ni lazima uweze kuangalia machineries ambazo unazofanya nazo kazi zitaweza kuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunaona baada ya kuwa rais, juzi alileta jina hapa tukalipendekeza la makamu wa rais, amempata makamu wa rais jana, ameenda kuapa, amekuja na mabadiliko kidogo ya wizara mbalimbali ambazo anaona jinsi alivyoziweka zimekaa sawa. Na kwa kweli mimi namsupport kwa sababu changes alizoziweka kwanza zinatoa allotment hata kwa mawaziri ambao waliokuwepo, then wajue kabisa kwamba anytime kama uendi na pesa ya mama then lazima utabadilishwa kwa manufaa makubwa ya Tanzania. Kwenye fedha, Mheshimiwa Mwigulu, Dr. Mwigulu Nchemba amekuwa pale muda. Kuna kipindi enzi ya awamu ya 4 alikuwa naibu waziri, lakini kipindi ambacho Mheshimiwa Waziri wa Fedha by then Dr. Mpango akiwa hayupo bungeni, yeye alikuwa kama caretaker. Kwa hiyo amekuwa akifanya vizuri all through na amebobea kwenye mambo ya uchumi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya budget, akihudhuria kwenye budget kwa niaba ya Dr. Mpango, as I said, kama caretaker wa wizara alikuwa akifanya vizuri. So it's a right choice. Lakini pia kwenye mambo ya nje, sio kwamba aliyekuwepo alikuwa hafai, lakini wote tunamjua Mama Mulamula amekuwa ni mtu amekuwa balozi, lakini amekuwa ni mtu ambaye amefanya kazi sana nje. Kwa hiyo ni mtu wa diplomasia ambao unajua anaenda kuuisha palipo kuna mapungufu, anaenda kufanya panakuwa na chanya nchi yetu na kuwa ina mahusiano mazuri na mataifa mengine mbalimbali kwa ustawi mkubwa wa nchi yetu, lakini na watu wetu ambao wanaishi kwenye hayo mataifa. Lakini ukiangalia amebadilisha ile wizara ya uwekezaji, ameleta chini ya waziri mkuu, ambapo siku zote imekuwa iko hapo. Kwa hiyo unajua ni kitu kizuri amefanya, ameona akiweka pale itakuwa inatija zaidi, kupunguza kazi kubwa katika ofisi yake ya rais. Na viwanda na biashara, Prof. Kitila tunajua hata aliyekuwepo alikuwa fiti, lakini najua na huyu pia ataenda kuweka tija kubwa, plus na kwingine kote alipofanya changes. Kwa hiyo mimi na support na umemsikia speaker hata ndani ametoa rai kwamba mawaziri sasa wakatende kulingana na vile inavyotakikana kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tutahakikisha tunaisimamia na kuishauri serikali ipasavyo, ili kodi za Watanzania lakini na bajeti ambazo kwa tumeziweka zinaenda kutenda yale ambayo yamekusudiwa.
Niseme kwanza nianzie kwa hapa nilipo kwenye mjengo huu. Kwa kama mbunge, kozi mchango wangu utakuwa katika masuala yale yale ambayo mimi nimebobea, masuala ya mambo ya nje, ya ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo ndio mchango wangu humu, lakini kwa kumsaidia rais, kama mlivyosikia kwamba ameniteua kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa East Africa. Lakini zaidi, mnajua mahusiano yetu na nchi za nje ni mapana, ni mapana sana.
Na wakati huu kuna chemchem sana ya kuweza kukuza hayo mahusiano. Kwa hiyo mimi nitakuwa naamini nitakuwa mshauri mkuu kwa Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anajua mambo ya nje sana, pengine hata kunizidi, lakini pia amekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza na kukuza mahusiano mazuri na nchi za kanda yetu Afrika Mashariki, lakini pia na SADC, nchi zote za SADC. Na mtaona hata wakati wa kuapishwa, wakati wa msiba mzito tuliokuwepo, viongozi wengi sana waliokuja ni kutoka kanda ya SADC. Kwa hiyo mimi nitaanzia kwenye kanda, na mnavyojua mimi nilikuwa maziwa makuu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo pia ni kanda ambayo ina mambo mengi, migogoro, lakini ni sehemu ambayo tuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo mimi nasema ni masuala mengi sana ambayo siwezi nikasema, na mimi hajaniapisha bado. Kwa hiyo hajanipa msaada, hajanipa terms of reference, lakini mimi ninachoamini ni kwamba ni katika kuendeleza na kukuza mahusiano mazuri na nchi zote. Bahati nzuri Tanzania, kama mnajua historia ya Tanzania, tangu wakati wa Mwalimu Nyerere tumekuwa na mahusiano karibu na nchi zote duniani. Sidhani kama kuna nchi ambayo ni adui ya Tanzania. Mbali na Idi Amin alitaka kutupiga, lakini hakuna nchi ambayo hatuna mahusiano nayo. Sio kwamba tuna ubalozi katika kila nchi, lakini kwa kupitia katika Umoja wa Mataifa, kupitia haya mashirika ya kikanda, kwa hiyo ni kama dunia nzima tuna mahusiano hayo mazuri. Kwa hiyo mimi itakuwa ni kuendeleza, na bahati nzuri waandishi wa habari, narudi nyumbani, narudi kwenye wizara mama. Ni kama nilizaliwa kwenye wizara ya mambo ya nje, nikakulia wizara ya mambo ya nje, nikazeekea wizara ya mambo ya nje, sasa narudi tena. Kwa hiyo mimi nasema kwa kweli ni nafasi ya kipekee, na naamini kwamba sitamwangusha Mheshimiwa Rais katika kuendeleza na kukuza mahusiano yetu na nchi zote duniani kwa faida yetu. Na hasa mnajua sisi katika diplomasia yetu imekuwa ni diplomasia ya uchumi, wanaita economic diplomacy. Sasa yote yalikuwa kitendeka ndani haya, uwekezaji, miradi yote hii, kwa tunataka tuwe na nchi ambayo tutashirikiana nazo kuweza kutuendeleza hii miradi. Ni miradi mikubwa sana. Sisi wenyewe kama nchi, pamoja na kwamba tuna resources zetu, lakini bado tunahitaji kuweza kushirikiana na nchi nyingine kutusaidia, mashirika ya fedha. Kwa hiyo kwa kweli ninavyosema ni masuala mtambuka, ni masuala mapana, lakini la zaidi ni kukuza na kuendeleza mahusiano mazuri na nchi zote duniani. Asanteni sana.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena.
Na
Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi. Bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50.
8
Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60.
0.
Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.